Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, ni video ya Hamisa Mobetto. Licha ya kuwa mwanamitindo, pia ana kivuli cha kuwa msanii wa Bongo Flava. Hapa Hamisa Mobetto anaimba wimbo wa Hadithi wa kwake Alikiba. Unahisi ujumbe huu kamlenga nani na je, anafaa kukaa kwenye remix? Moja kati ya video ambayo mashabiki mbalimbali wamekuja kuendelea kuizungumzia ni video hii hapa.
Uliniambia unanipenda sana, nikusaidie, roho yako inadunda, uliniumiza roho kwa uyaonayo, tabia yangu pia ilikuvutia, ikawa ndo hivyo.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wameitazama video hiyo, video ya Hamisa Mobetto akiimba wimbo wa Hadithi wa kwake Alikiba. Kwa kutazama video hiyo na mashairi ambayo yameimbwa kwenye nyimbo hiyo, nahisi ujumbe huu unamuhusu nani? Je, Hamisa Mobetto anafaa kukaa kwenye remix au la hasha? Hebu dondosha maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba nyimbo za Mfalme Alikiba zinaishi sana mioyoni mwa watu. Naambiwa nyimbo za Alikiba zinaishi sana mioyoni mwa watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kama hiki ni kidongo cha ex wake? Ila shoga yangu ni mzuri bana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hana jeuri hiyo. Simba akimuita kidogo tu tayari amesha chojoa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukweli anatamani lakini wapi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na wakati akisikia tu Simba la Masimba Dangote ameshaloa tayari jamani. Kwa hiyo huu ujumbe inasemekana ya kwamba huenda ulikuwa ni ujumbe wa ex wake Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akikutana na Simba tu tayari kizazi kinakuwa karibu sana kudadeki na mimba juu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema nyimbo hii ni nyimbo moja safi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba so hana mvuto kwa sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa nini lakini lazima awe ex Mondi tu, huyo bado haja move on. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba I say kumbe ndo hivi we zombie. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba ina maana huku Instagram ni vya wote. Lakini huyu hapa uongo bana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akili zenu tunawajua, lakini shida umalaya ndo maana haolewi. Kwamba Hamisa Mobetto tatizo kubwa ni umalaya, ndo maana hapati mume wa kumuoa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pole Mai, unapitia magumu kumlea mtoto peke yako, ila kwa hapo ulipofikia mpotezee tu Diamond, atakuumiza tena, baki njia kuu. Pole sana. Ameanza kwa kumpa pole sana kwa kupitia nyakati ngumu kumlea mtoto wake, lakini kwa hapo alipofikia aachane na Diamond Platnumz, atamuumiza kwa mara nyingine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeshindikana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa nini jamani. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba kwani ex wake ni Mondi peke yake jamani? Tafuta mchumba wako uolewe, using'ang'anie wa watu. Nasikia kachafua hali ya hewa, tupeni connection. Lakini mixer. Lakini huyu hapa huyo wa jana tu. Mbona ni ujumbe wa ex wake? Mganga kamdanganya nini? Hayo ni maoni ya baadhi ya mashabiki kuhusiana na hiki ambacho Hamisa Mobetto ameweza kukifanya kwa kutendea wimbo wa Alikiba wa Hadithi kwa kutendea haki.